Tulipofikia, njia nyingine hatuna. Kwa yote tuliyopitia, ni dhihaka tumezivuna. Oh, ah, oh. Ni kweli tumeumia, rohoni tunagunaguna. Ni kweli tumeumia, rohoni tunagunaguna. Tusaidie Baba wewe, tusaidie Baba wewe, hey. Tusaidie Bwana, tusaidie, mebaki wewe peke yetu, tusaidie Baba we, mebaki wewe peke yetu, tusaidie Baba wewe, mebaki wewe peke yetu, tusaidie, tusaidie, mebaki wewe peke yetu, tusaidie. Yeah. Ewe Yesu wa huruma, Bwana utuhurumie. Wewe uliyetutuma, njoo utusaidie. Ewe Yesu wa huruma, Bwana utuhurumie. Wewe uliyetutuma, njoo utusaidie. Tumekuwa ni yatima, mwanga utumulikie. Tumekuwa ni yatima, mwanga utumulikie. Tuko hapa tunaomba, ewe Bwana tusaidie. Tusaidie, mebaki wewe peke yetu, tusaidie Baba we, mebaki wewe peke yetu, tusaidie Baba wewe, mebaki wewe peke yetu, tusaidie, tusaidie, mebaki wewe peke yetu, ndiwe tusaidie, ndiwe tulikuamini, ulitutoa shimoni, kwako tuna tumaini, ulitutoa matopeni, tatutoa hatarini, uliyetulipia deni, tatutoa hatarini, uliyetulipia deni, tatutoa hatarini. Tokea, tokea, tokea sasa Mwokozi, maji yamefika shingoni, sisi wako mabalozi, huzuni nyingi usoni, leta wako ukombozi, jaza furaha rohoni, leta wako ukombozi. Oh, oh. Na sisi, na sisi, na sisi tutakusifu kila yajapo mawio, ni wewe tu mwaminifu. Tuimbe kila machweo kwa wako utakatifu, utupendaye upeo, tuimbe kila machweo, nasi tutakusifu Kila yachapo mawio, ni wewe tu mwaminifu. Tuimbe kila machweo kwa wako utakatifu, utupendaye upeo. Kila yachapo mawio, ni wewe tu mwaminifu. Kila yachapo mawio, ni wewe tu mwaminifu. Uliyetupenda upeo, ni wewe tu mwaminifu. Kila yachapo mawio, ni wewe tu mwaminifu. Uliyetupenda upeo, ni wewe tu mwaminifu. Na wewe Mungu ni mwaminifu. Tunaomba Baba ututoe hapa, tuko tunangoja wokovu wako. Wewe ni mwaminifu. Amen. Tusaidie, mebaki wewe peke yetu, tusaidie Baba we, mebaki wewe peke yetu, tusaidie Baba wewe, mebaki wewe peke yetu, tusaidie, tusaidie, mebaki wewe peke yetu, tusaidie. Yeah.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Ndiyo, ni kweli.
Na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi, hawamtafuti shetani.
Ah,
Wanamtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu na wewe tukuue wewe.
ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mhm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndiyo. Rudi nyuma shetani ukikwazo kwangu.
He, Petro yani alikuwa shetani,
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, kikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu. Eh, eh.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akanataka ajiponye nafsi yake. Eh, eh.
Kwa Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha.
Ndiyo.
Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu, Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi. Ah ah. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
Shetani rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki. Nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu. Rudi nyuma shetani.
Rudi.
We umwambie mtu saizi shetani eti rudi nyuma shetani. Mtu shetani. Nyi si jambo rahisi kabisa.
Ni kweli.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa Ah, tuongee tunaondoka.
Sasa si tuende bwana.
Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye. Hawamfuati shetani, tunakupiga shetani eh. Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.